Ulisema hapana, sasa hivi hatuangalie habari za faida, lakini kwenye Qur'ani sura ya 3 ya 85 umenukuu aya hiyo kwa ajili ya kuonyesha kwamba asiyetaka dini ya Uislamu huyo ahera atakuwa mwenye hasara kubwa kabisa. Sasa swali langu mimi ni moja tu. Yesu katika Yohana sura ya 14 mstari wa 6, na umeisoma hata wewe hata kwa Kiarabu, Yesu anasema ana huwa tariq, mimi ndimi njia. Hiyo neno njia ndio imetafsiriwa katika Qur'ani sura ya 3 aya 99 kwamba ndio dini. Sasa swali langu mimi ni moja tu. Je, hiyo dini ya Uislamu uliokuwa unaisema, kuna aya yoyote ndani ya Qur'ani inayosema imeshuka au imeteremka kutoka mbinguni? Dini ya Uislamu ulioisema ambayo umekuwa unaisoma, kuna aya yoyote ndani ya Qur'ani inayosema Uislamu umeshuka kutoka mbinguni? Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Danieli ameonyesha tayari kuwa sasa ameshafahamu kwamba Uislamu ni dini ambayo Mungu anairidhia, lakini shida yake moja tu kujua kwamba je, hiyo dini imeshuka kutoka mbinguni? Kuna aya yoyote? Kuna aya yoyote? Kuna aya yoyote katika Qur'ani inayothibitisha au inaonyesha kwamba Uislamu, inayoonyesha kwamba Uislamu ni dini ambayo Mungu anairidhia, yani ni dini ambayo imeteremka kutoka mbinguni? Swali lake dogo sana Bwana Daniel, dogo sana ambalo sitakiwi hata kutoa aya, natakiwa kujibu tu kwa Kiswahili. Mimi nimekwambia dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na Mungu anathibitisha Uislamu ndiyo dini yake. Sasa kama Mungu Danieli anathibitisha Uislamu ndiyo dini yake, huoni kwamba kwa sababu Mungu yupo juu na hiyo dini yake yeye Mwenyezi Mungu si ndio ya kwake yeye mwenyewe akatuletea sisi? Kwa hiyo kushuka tu hiyo dini kwanza ilikuwa kwake yeye Mwenyezi Mungu, kisha ndo akaileta kwetu sisi wanadamu. Kwa hiyo kile kitendo cha Mungu kusema dini yake tu inatosha, kwamba hii dini ya Mungu katupa sisi. Ukisikia ya kwake manake anaimiliki yeye, na Mungu tafuta anakaa wapi ndipo anapoimiliki. Lakini sio swali ambalo eti kubwa sana eti kwamba imetoka mbinguni. Sisi hatuna na shida dini kutoka mbinguni. Sisi tuna shida na dini Mungu mwenyewe aseme ya kwake. Kutoka mbinguni sio shida, iwe imetoka popote pale kwetu sio tatizo. Haimaanishi kwamba ikitoka mbinguni eti kwamba ndo ya sisi shida yetu moja tu, Mungu mwenyewe aseme kwamba huu Uislamu mimi ndo nini, ndo dini yangu. Emrudia 5:3 Qur'an. Nadhani Danieli hapo alikuwa hajanielewa vizuri. 5:3 Qur'an, irudie 5:3 Qur'ani. Swali lake simple sana, jepesi sana, ambalo halihitaji hata mambo mengi. Leo
5:3 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Leo nimekukamilishieni dini yenu
Mbona maneno hayo Mungu anasema al-yauma akmaltu lakum dini, leo nimekukamilishieni dini yenu,
na kukutimizieni neema yangu
na kukutimizieni neema yangu,
na nimekupendeleeni
na nimekupendeleeni Uislamu yenu.
Uislamu uwe dini yenu.
Mungu Uislamu katupendelea sisi kuwa dini yetu. Waradhitu lakumul islama dina. Mungu anasema katuridhia Uislamu ndiyo dini yetu. Kwa hiyo Mungu yeye katupa Uislamu kuwa ndiyo dini yetu. Imetoka wapi? Imetoka wapi? Imetoka wapi? Sio hoja kwetu kwamba imetoka wapi. Si tunajua madhali Mungu mwenyewe katuambia Uislamu ndiyo dini yetu, tunatembea kifua kipana kwa sababu kumbe Mungu anaridhia sisi kuwa nani? Waislamu. Umenielewa Daniel? Mungu anaridhia kwetu sisi kuwa Waislamu. Kwa hiyo sisi tumepata Uislamu kwa sababu Mungu karidhia tuwe Waislamu. Ndio maana tunatembea kifua kipana, tunakwambia Danieli, Unayo aya kwenye Biblia, Ukristo dini ya Mungu kairidhia, ndiyo mada. Danieli huwezi kutoa hiyo aya na huna. Na ndio maana sasa, lakini waradhitu lakumul islama dina wa man yabtaghi ghaira alislami dina, ukasema kwamba na wewe mbona unazungumzia mahusiano? Nimezungumzia mahusiano baada ya kuonyesha ukweli wa ile dini yangu ambayo Mungu kataja ni Uislamu, bwana Danieli. Kwa sisi bwana Danieli, dini yetu Mungu ndo katuteremshia. Maliza na 3:19 Qur'ani ili ashibe vizuri bwana Danieli, na namshawishi aje kwenye dini ambayo ipo katika vitabu vya Mungu, aje kwenye dini ambayo Mungu mwenyewe anairidhia.
3:16 Qur'ani inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Umesikia maneno hayo? Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
ni Uislamu.
Uislamu tu bwana Danieli. Karibu kwenye Uislamu. Muda umeisha Danieli hapo, nashukuru. Niulize mimi sio?
Asante, karibu kwa swali lako sasa.
22:16 Mathayo
Mathayo 22:16.
16. Swali langu dogo sana.
Mathayo 22:16 inasema, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
Ndiyo. Waifundisha katika. Sasa neno dini, Daniel kasema njia, akasema ni dini. Rudia hapo kwenye njia, weka dini.
Na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
Anza 16 kwenye njia, weka neno dini.
Sawa. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli na dini ya Mungu waifundisha katika kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Kuifundisha katika. Kumbe Yesu anafundisha dini ya Mungu kwa mujibu wa tafsiri njia, manake ni nini? Ni dini. Kwa hiyo Yesu anaonyesha hapo, panaonekana kwamba kuna dini ya nani? Ya Mungu. Na hiyo dini ya Mungu mi siwezi kuijua wala wewe, isipokuwa Mungu mwenyewe aifanyeje? Aitaje. Akishaitaja ndo mimi na wewe Danieli tunapata kujua kwamba hii dini ndiyo ya Mungu mwenyewe kaitaja, na Yesu anaifundisha hiyo dini ya Mungu. Sasa nataka kujua hiyo dini ya Mungu ambayo Yesu anayoifundisha kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, hiyo dini ya Mungu, Mungu mwenyewe katutangazia inaitwaje kwa mujibu wa Mungu mwenyewe? Karibu sana.
Asante Sheikh Shafi kasoma Mathayo 22:16. Wakatuma kwake wanafunzi pamoja na Maherode, wakasema, Mwalimu, twajua kwamba wewe mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli. Anauliza hiyo njia ya Mungu ambayo Yesu alikuwa anafundisha katika kweli, njia hiyo inaitwaje?
Weka dini. Nimeuliza dini.
Wewe umeuliza dini. Mimi nimekuwa nikieleza toka awali hapa kwamba neno dini ni la Kiarabu, neno njia ni la Kiswahili. Tumeenda kwenye neno jingine aina sasa, kwa sababu pale mara ya kwanza nikasema Christian way of life, ambao ukienda kwenye Kiyunani ambao ndio lugha ya asili ya Biblia katika Agano Jipya ni threskeia. Sasa anauliza ni ipi? Ni Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Sio kwamba andiko hili Shafi halijui, ila hakuwahi kuliunganisha kama hivi ambavyo ninamtolea sasa. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia. Na kwenye Mathayo 22:16 pamesema watu wale wanataka kuijua njia ya Mungu ambayo Yesu anaifundisha. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli. Na kule kwenye Mathayo 22:16 kuna neno njia ya kweli. Yesu hapa anasema ni mimi. Anamalizia sasa, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ili neno Baba hapa ndio linawakilisha Mungu, kwamba mtu haji kwa Mungu ila kwa njia ya mimi. Sasa huyu anayesema ni nani? Huyu anayesema ni Kristo.
Hiyo dini inaitwaje kama yeye anaitwa Kristo? Hiyo dini inaitwa ya Kikristo. Ndio maana niliposoma hapa kwenye Imprimato kwamba Yesu Kristo ndio dini ya kweli, Shafi amekataa. Najua amekataa kama Muislamu, lakini angekuwa kama anajua maandiko angejua kwamba hawa walioandika huku kwamba Yesu ndiye Yesu pekee ndio dini ya kweli, ni kwa sababu wamejua kwamba kuanzia Yohana 14, kuanzia Mathayo 22:16 kuna njia ya Mungu pale tena ambayo ni ya kweli. Kwa hiyo kuna njia ya Mungu ambayo ni ya kweli. Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Amerudia tena na tena na tena. Mwalimu Shafi anasema wewe Danieli hujaonyesha dini. Nimemwambia tofauti ya dini ya Uislamu na dini ya Kikristo. Hicho unachosema habari za matendo sio swala la kusema tu kwamba mimi nina dini. Maana amesema hapa, amesema sisi Waislamu hatujali hiyo dini imetoka wapi, alimradi tu Mwenyezi Mungu amesema leo nimewaridhia. Kwa hiyo hata kama imetoka shimoni, hata kama imetoka kuzimu, utairidhia tu kwa sababu imetajwa tu. Ndio maana mimi nikathibitisha kwamba hii dini ya Kikristo kwamba tayari imetoka mbinguni, na nikathibitisha pia hata kwa mujibu ya Qur'ani kwamba Qur'ani inasema kwamba Wakristo ni wacha Mungu. Katika kitabu Halali na Haramu katika Uislamu inasema kitendo cha Wakristo kuwa wacha Mungu ni dhahiri kwamba dini yao imeteremshwa kutoka mbinguni. Sasa na wewe ukasema na sisi Waislamu tumetoka huko, sio kweli. Fungua Qur'ani sura ya 67 aya 17. Fungua haraka haraka hapo. Qur'ani 67 aya 17. Surat Al-Mulk, sawa sawa. Qur'ani ya 67 aya 17.
Ndio.
Inasemaje?
Qur'ani sura ya 67 aya 17, aya 17 inasema, au mnadhani mko salama kwa Mwenyezi Mungu ambaye yuko mbinguni, ufalme wake mkubwa, ya kuwa yeye hatakuleteeni.
Aya 67 17. Asante. Allah ndani ya Qur'ani anawaonya Waislamu, au mnafikiri mko salama kwa Mwenyezi Mungu aliye mbinguni? Kwa nini? Mbinguni hakuwezi kukawa na Mungu wawili, kama nilivyothibitisha kwamba pia mbinguni hakuwezi kukawa na dini mbili. Allah hapo anasema, au mnafikiri mko salama kwa Mwenyezi Mungu aliye mbinguni? Mbinguni yuko Mungu peke yake mmoja, Yehova, ambaye kupitia yeye alimtuma mwana wake anaitwa Yesu Kristo kuja duniani. Ndio huyu tunayemsoma kwenye Yohana 14:6 anayesema mimi ndimi njia, mtu haji kwa Mungu. Ndio maana nikasema mbinguni hakuna dini mbili, ni moja tu. Kwa hiyo na Allah akaonya, au mnafikiri mko salama kwa Mungu aliye mbinguni? Nyinyi hamko huko, Uislamu hauko huko. Asante.
Karibu.
Hapa nataka nikaulize swali kutokana na yale tuliyoyasoma. Qur'ani inasema, tusomee hapa Qur'ani 35:18. Mfunguaji ukifungua haraka haraka itakuwa nzuri.
Sawa. Qur'ani 35:18.
18
Qur'ani 35:18 inasema,
inasemaje?
wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine. Kila mtu atachukua jukumu la dhambi zake mwenyewe. Na kama aliyetopewa na mzigo wake akimwita mwingine kwa ajili ya mzigo wake, amchukulie, hautachukuliwa hata kidogo.
Asante sana. Allah anasema mizigo Waislamu utaubeba mwenyewe. Mizigo inayokusudiwa hapo ambayo Allah anaisema sio mapakacha ya mabegi kama unasafiri. Kama Allah anaongea, mizigo anayoongelea hapo ni dhambi. Ndio anachoongelea hapo. Anasema hawezi mtu kuja kubeba mwingine. Hata kama huyo amezidiwa na dhambi, anatakiwa ampe mwingine, hakuna wa kumbebea. Kila mmoja atabeba za kwake mwenyewe. Haya, nakwenda kusoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 na 25. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa mujibu wa Biblia, kumbe Yesu kwa kupigwa kwake, hapa ni kusulubiwa msalabani, Ndipo akabeba madhambi yetu, sisi tumeweza kupona. Fungua Qur'ani sura ya 72. Soma haraka haraka hapo. Qur'ani sura ya 72 ya 13.
Qur'ani sura 72 aya
72:13. Yaani hata majini ndani ya Qur'ani anajua kwamba dhambi za mwenye dhambi zinaweza kuchukuliwa. Qur'ani 72 ya 13. Niulize swali.
inasema, nasi tulipousikia uongofu tuliuamini.
Ehe. Ndiyo.
Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwika kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Anayemwamini Mola wake, Qur'ani majini anajua hataogopa kupunjwa wala kutwishwa dhambi za mtu mwingine. Swali langu tu. Kitabu cha Biblia kinasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Lakini kwenye dhambi lazima awepo akukuchukulia. Sheikh Shafi, kwa huo Uislamu ambao umekuwa unaendelea kunihubiria hapa, Qur'ani imesema dhambi zako hakuna wa kukuchukulia. Kwa Uislamu anayekuchukulia dhambi ni nani? Au utakufa nazo wewe mwenyewe?
3:31 Qur'an. Swali dogo sana kauliza Daniel. Maana nataka kuuliza dhambi zetu sisi zinakwenda wapi?
Ndio.
Tutakufa nazo wenyewe au dhambi hizo tunafanyaje? 3:31 Qur'an. Si Mungu katupa jambo dogo sana la kufutiwa dhambi. Suratul Imran ya 30.
3:31 Qur'ani inasema, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Sema ikiwa kama sisi tunampenda Mwenyezi Mungu, sisi tunatakiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad.
basi nifuateni. Hapo Mwenyezi Mungu
Tukishamfuata tu Mtume Muhammad, kwanza penda
atakupendeni na atakukufirieni,
neema dhambi yetu, ndiyo
na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
silimaisha. Kwa sisi tukimfuata Mtume Muhammad alitufundisha dhambi zote tunafutiwa. Hatuna haja ya mtu kufa sisi. Yaani apigwe mtu mwingine tufe tupone sisi. Hebu Ezekiel 18:20, Daniel bwana. Mada bwana, wapi dini anairidhia Ukristo na Uislamu? Ezekiel 18:20 Biblia inasemaje?
Ezekieli 18:20 inasema, roho itendayo dhambi
Aha. Msikia maneno, roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
hiyo ndio itakayokufa. Aha.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Mwana hatobeba uovu wa baba yake, wala
wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
baba hatochukua uovu wa mwanawe
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
juu yake mwenyewe. Hakuna kubebeana dhambi. 24:16 Kumbukumbu la Taurati. Maliza. Umekuja katika mada nzuri sana. 24:16 Kumbukumbu la Taurati. 16 Kumbukumbu la Taurati.
24:16 Kumbukumbu la Torati inasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
Ndiyo. Mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao,
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kila mtu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Kuna habari ya kubebeana dhambi. Kwa hiyo sisi sio lazima afe mtu ndio tubebewe dhambi. Sisi tukimfuata tu Mtume Muhammad, yale aliyotuambia, Mungu anatusamehe madhambi yetu. Lakini Danieli karudi tena. Mwanzo alitaka aya ambayo inayosema Uislamu ni dini ya mbinguni, lakini kaja kutoa mwenyewe kwamba Mungu yuko wapi? Kama yuko mbinguni Mungu si ndo ana dini yake katupa sasa, hiyo dini itakuwa wapi? Si itakuwa mbinguni. Yaani si Danieli haya hukuiona au ulitarajia kuifanya nini? Lakini aya imekwenda imejibu swali lako mwenyewe. Lakini bado nakwambia Uislamu ndiyo dini ambayo Mungu kairidhia. Twende sura ya pili aya 130 Qur'ani, tumfundishe hapa.
Sura ya pili aya 130 Qur'ani inasema, na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Aya 130 Qur'ani. Aha. Waman yarghabu millati Ibrahim, nani atajitenga na mila Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
huyo mtu anatia nafsi yake katika upumbavu.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia,
Endelea. Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye huko akhira atafa miongoni mwa watu.
na kwa hakika yeye na katika akhera atakuwa ni miongoni mwa watu wema kabisa.
Endelea, hujamaliza hiyo, usikatishe utamu.
Kumbukeni habari hii,
Ibrahimu, kumbukeni habari hii, alimwambia Mola wake.
Mola wake alipomwambia na nyenyekea, akanena nimenyenyekea.
Rudia tena, akamwambiaje?
Na Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Nini? Akamwambia aslim.
na akanena
Ibrahimu akasema
Nimenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Aslamtu lirabbil alamin.
Alamin.
Maliza bado kina Yakobo hapo hapo.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe,
Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakubu naye kitu gani?
na Yakubu pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi wanangu nye, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii ya Uislamu,
bali basi msife ila
basi msife ila
nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
wala tamutunna illa wa antum muslimun.
Muslim.
Kwa sisi bwana, dini yetu kwa mujibu wa 5:3 Mungu kairidhia, wala haina shida. Kwa hiyo nakukaribisha Daniel, njoo katika dini yenye mashiko, njoo katika dini yenye maandiko, njoo katika dini ambayo Mungu kaitaja katika Qur'ani. Usiende katika dini ambayo haijatajwa. Dini tutabaki tuunganishe unganishe tu, mara mimi njia, mara mimi nani. Tunataka Mungu aliposema waradhitu lakumul islama dina, nimeridhia Uislamu kuwa dini yenu. Nimalize swali eh? Aya, twende Yohana 14:6.
Yohana 14:6 inasema, Yesu akamwambia,
Aha. Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji.
mimi ndimi njia. Aha. Kwenye neno njia weka neno dini.
Sawa.
Aha.
Yesu akamwambia, mimi ndimi dini
Ndiyo. Yesu anasema mimi ndimi dini.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi.
Aha. Ndiyo. Ila kwa dini ya mimi, kwa dini ya mimi, kwa dini ya mimi. Na maana Yesu anayo nini?
Dini.
Anayo dini. Na ndio maana ukisoma hapa Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, naomba nisome hapa Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Kitabu cha Timotheo toka Galatia unakuja Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Nisomee kipande hiki hapa chini. Iko cha tafsiri 4:1.
Na katika siku za mwisho
Na katika siku za mwisho Biblia inasema
watu wengi watamuasi Kristo
watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
na dini yake.
Watu wengi watamuasi Kristo na dini yake. Kwa hiyo unaonekana kumbe Yesu ana dini yake. Sio yeye dini, isipokuwa ana dini yake.
Ya.
Ndio tunataka kujua kwa mujibu wa Mungu, kwa sababu Yohana 5:30. Soma Yohana 5:30. Changamka kidogo. Nataka nimpe swali Bwana Daniel. Yohana 5:30.
Yohana 5:30 inasema, Yohana 5:30 inasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Aha. Ndio. Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo nifanyeje?
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi ya aliyenipeleka.
Endelea. Kwa nini? Aha. Bali Swali, huyo aliyempeleka Yesu anaitwa Mungu, na inaonekana kwa mujibu wa Biblia watu watajitenga na dini yake Yesu. Wapi Mungu anasema? Wapi Mungu anasema Ukristo? Wapi Mungu anasema Ukristo? Wapi Mungu anasema Ukristo ni dini ya Mungu? Basi hilo tu.
Asante. Shafi anauliza wapi aya Mungu anasema Ukristo ni dini? Sasa yeye alisema tusijadili matendo ya Ukristo. Ninamkumbusha kasahau, alisema tusijadili matendo ya Ukristo bali tuijadili dini. Lakini swali hili anaenda kuuliza matendo ya Ukristo. Ukisema huu ni Utanzania, yani kuna matendo ya Watanzania. Ukisema huu ni uzungu, manake kuna matendo ya wazungu. Kwa hiyo sasa anauliza wapi Mungu anaposema Ukristo? Yaani kwa kutumia neno Ukristo manake matendo ya Ukristo. Msomaji, ngoja nisome mwenyewe hapa. Nataka kukuonyesha hiyo Wagalatia.
Matendo ya Ukristo ni yapi? Sawa sawa na swali alilouliza Shafi. Wagalatia sura ya 3, ninasoma ule mstari wa 26 mpaka wa 29. Anasema kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu, na huyu uliuliza Mungu. Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo Ukristo ni huu hapa. Lazima ubatizwe na ubatizwe katika Yesu Kristo. Ukibatizwa katika Yesu Kristo unakuwa mwana wa Mungu. Na wewe ulitaka Mungu wapi aliposema? Unakuwa mwana wa Mungu. Na ukishakuwa mwana wa Mungu unakuwa mrithi wa ahadi za Mungu kama Ibrahimu. Sasa nimesha kujibu hapo. Kuna mambo hapo uliyasema. Niliposoma Qur'ani 67:17, Allah anasema au mnafikiri mko salama kwa Mwenyezi Mungu aliye mbinguni? Shafi ukasema unaona hapo Mwenyezi Mungu, Danieli amesema kwamba je, dini ya Uislamu imetoka mbinguni? Wakati yeye mwenyewe ametusaidia, amesoma haya ambaye anasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Kwani anayeongea hapo Allah anajiongea yeye? Yeye ndio anasema yuko mbinguni. Si anamuongea Mungu mwingine aliyeko mbinguni? Huyu ambaye Wakristo katika dini yao wanaposali huwa wanasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwani Waislamu mkisali mnaangalia mbinguni? Nyinyi si mnaangalia Maka? Kwa hiyo hii aya umeenda kuinasibisha vibaya kwamba na wewe ukasema Allah yuko mbinguni. Allah anawatahadharisha nyinyi kwamba Waislamu mjue kwamba Mungu yuko mbinguni. Sio kwamba Allah yuko mbinguni. Allah hayuko mbinguni. Hakuna aya inayosema Allah yuko mbinguni. Na kwa nini kaja hoja ya mbinguni? Ni kwa sababu tulithibitisha kwamba dini ya Kikristo kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu imeteremshwa kutoka mbinguni. Ndio maana nikauliza, mnayo aya? Ikaonekana aya haipo. Ukaenda ukasoma, nilipouliza swali kwamba je, mnapata msamaha wa dhambi? Ukasoma Qurani 3:31 kwamba mkimfuata mtume atakusameheni makosa yenu. Atakusameheni makosa yenu. Ni Muislamu gani mwenye uhakika wa msamaha wa dhambi wakati kuanzia mtume wenu Muhammad hakuwahi kupata msamaha wa dhambi? Na ndio maana mnamuombea tumswalie mtume. Hii sihitaji kusoma. Ni Qur'ani sura 47 aya 15. Jua ya kuwa hapana abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na omba magufira kwa dhambi zako. Magufira manake msamaha. Omba msamaha kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake. Na imejirudia kwenye Qur'ani 40:55. Kwa hiyo uliposema tu kwamba tutasamehewa na nani? Na nani? Kwa sababu anayesamehe ni Yesu katika dini ya Kikristo, kwamba yeye aliyachukua maovu yetu. Nimethibitisha hayo. Kama hakuna anayechukua maovu yenu, mnaposema mmesamehewa, mmesamehewa wapi na kwa njia gani? Kama mtume wenu mwenyewe mnamuombea kwamba aweze kusamehewa. Ukasema, ukasoma kwenye Imprimato, na wewe umeitumia wakati mimi ulikuwa unanikatalia kwamba watamwasi Kristo na dini yake. Kwenye Yohana 14:6 Yesu anasema mimi ndimi njia. Njia ile manake dini. Kwa hiyo ni yeye na njia, vyote ni Kristo. Ndio akasema mimi ndimi njia. Angesema mimi ninayo njia, ingekuwa kitu kingine. Yesu amesema mimi ndimi njia. Kwa hiyo maana yake yeye mwenyewe Kristo na njia yake ndio hii inayoitwa Ukristo. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe.
Tumemaliza.
Nimemaliza. Ninaomba nikupe dakika 5 waage watu, na mimi nitatumia dakika 5 tutawaaga watu kutokana na mada ya leo.
Au simulizi una maswali kidogo hapa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nashukuru Mungu tumemaliza mjadala. Kwa hiyo tumemaliza wa amani kabisa, na tutazidi kuendelea tena na tena katika kuliendeleza lengo kwamba sote tufikie muafaka wa kuwa watu wa kitu kimoja, sababu tumekubaliana kwamba tumeumbwa na Mungu mmoja, basi sharti tufanye vitu kama hivi ili tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo niwaombe Waislamu Tuzidi kuimarisha na tuzidi kushikamana na chaneli zetu, lakini waombe Waislamu, dini ya Mwenyezi Mungu inahitaji kupelekwa mahala mbalimbali, kufikishwa mahala mbalimbali. Kwa hiyo sapota zenu muhimu katika kulipeleka gurudumu hili. Hapa leo tuko katika studio zetu Daniel unavyoiona, lakini haijakamilika studio, bado tunapambana kwa ajili ya kuimarisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama watatokea masponsa wanasema wanataka, kwa sababu hapa Daniel ndipo tutakuwa tunafanyia vipindi vyetu, natakiwa pawe safi, pawe tulivu, ili Daniel siku ukija kusilimu pawe na historia nzuri hapa. Kwa hiyo niwaombe Waislamu kwamba vipindi vitakuwa vinaendelea. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wanataka kutoa sapota, basi watutafute katika kuendeleza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, mahali popote mlipo duniani, mmetusikiliza kwa makini. Nimeeleza habari ya dini ya Kikristo jinsi ilivyokuwa na mahusiano na Mungu. Nimethibitisha kwa mujibu wa Biblia, lakini nikathibitisha pia kwa mujibu wa Qur'ani na vitabu vya hadithi za Kiislamu kwamba Qur'ani sura ya 5 aya 82 inawataja Wakristo kwamba ni wacha Mungu.
Asizungumze hivyo sasa Daniel. Hii ni shukrani tu.
Na kwa sababu hiyo tukasoma kwamba dini ya Kristo imeteremka kutoka mbinguni. Kwa hiyo hakuna dini mbili, ni moja tu. Unaweza ukawa Muislamu, umemsikia Sheikh Shafi anasema Uislamu hata kama umetoka popote, hajali ulipotoka, alimradi tu unaitwa Muislamu, hata kama haukuhakikishii msamaha wa dhambi. Kwa mfano, mmefunga sasa cha Mungu. Sasa kama dini hamjui imetoka wapi, hiyo funga yako unajua iko wapi?
Daniel na
Ninakualika kuja kwa Yesu. Namba yangu ya simu iko hapo. Utaingia katika dini iliyonyoka ya Yesu ambaye hata hivi tunavyoongea yuko hai, yuko mbinguni. Mungu awabariki sana. Tutakutana tena kwenye mada zingine kama alivyosema Sheikh Shafi, mtengenezeni studio yake ili tuwe tunakuja kuweka mada hapa. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana sana sana.
Simulizi umechelewa wapi?
Mimi nilijua nipo behind.